Saa 3 saa za Afrika Mashariki, mtazamaji mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Mwanzo Habari, tukikujia moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi. Mimi naitwa Victor Wanaswa na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka tumekuandalia mengi kuhusiana na taarifa kutoka nchini Kenya, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Hivyo basi nakusihi tu uweze kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter na pia ule wa Instagram, ndiposa usiweze kupitwa na lolote kuambatana na taarifa hizi kiukamilifu. Tuanze na taarifa yetu kuu ambako kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ameshutumu mataifa ya bara Uropa kwa kile anachotaja kama kuhitilafiana na uongozi wa Kenya. Raila ametoa wito kwa Wakenya na Waafrika kwa ujumla kujikomboa kutoka kwa minyororo ya ukoloni wa mataifa ya Uropa.
Maana tunasema ni shujaa, ndio maana tunasema
Today to launch a book Stronger Than Faith, that Oduor Ong'wen. As you can have seen, I'm the one who wrote the foreword to that book. So can I show you I've read it from Genesis to Revelation. It is a chronicle of historical facts about our country. This struggle has been consistent right from the word go up to now. It has sometimes been peaceful, sometimes it has been violent. It has cost lives of our people sometimes. Those who said, yes, let us take the loan and buy the land to settle our people. Those who said, why should we buy our land from the British? They took it for free. They farmed it for over 60 years. If any pay us compensation. Those forces who said are called the moderates, pro capital. Those who and the extreme.
Haya kijiri, Rais wa Kenya William Ruto ametoa hakikisho kwamba Kenya itaendelea kufanya kipaumbele juhudi za kuhakikisha utumizi wa kawi safi barani Afrika. Akizungumza kwenye mazungumzo na ujumbe wa kongamano la kimataifa la 26 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesema Kenya itahakikisha imeweka mikakati thabiti ya mabadiliko ya tabia nchi.
Thank you. Thank you. Yeah, it's my copy.
Na rais mstaafu wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba hatahudhuria mazungumzo ya amani iliyoitishwa na Umoja wa Afrika AU kuhusu mzozo wa Ethiopia. Mkutano huo unatarajiwa kuanza hapo kesho nchini Afrika Kusini. Hebu tazama. Ya hadharani uongozi wake Septemba tarehe 13, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wikendi hii alitarajiwa kujiunga na vikosi vya Umoja wa Afrika Katika mazungumzo ya amani itakayoongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo pamoja na aliyekuwa makamu wa rais wa Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka nchini Afrika Kusini. Hii ingekuwa mkutano wa kwanza kwa rais mstaafu kuhudhuria tangu kuchaguliwa kwake na mrithi wake William Ruto kuwakilisha taifa la Kenya katika mazungumzo hayo ambayo yanalenga kuzima mzozo wa miaka 2 kati ya vikosi vya Tigray na serikali ya Ethiopia. Hata hivyo, sasa ni bayana kuwa kiongozi huyo hatahudhuria mkutano huo ambao unajiri mwezi mmoja baada ya mapigano mapya kuzuka kati ya pande hizo mbili kufuatia miezi kadhaa ya hali ya utulivu. Katika waraka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat leo hii, Kenyatta ameelezea kuwa hatawezeshwa kuhudhuria mkutano huo kwani umegongana na shughuli ambazo alikuwa amepanga hapo awali. Kiongozi huyo wa Kenya ameomba kupewa kanuni na masharti za kushiriki mazungumzo sawia ndiposa aweze kujiandaa vilivyo kwa ajili ya kuhudhuria katika siku za usoni. Vilevile Kenyatta ameelezea imani yake kuwa mzozo huo utafikia kikomo na kuirai serikali ya Uhabeshi na uongozi wa vikosi vya Tigray kushiriki katika juhudi zilizoanzishwa na Umoja wa Afrika. Kufuatia vita hivyo vilivyoanza Novemba mwaka jana, huduma muhimu kama vile afya, mtandao na umeme zimetatizika huku watu takriban milioni 5 wakiathirika kutokana na vita hivyo. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Tusalie nchini Kenya na naibu rais Rigathi Gachagua amefanya mkutano na magavana leo hii na kuelezea mipango ya kupambana na ukame nchini. Naibu rais pia ametangaza kuwa kamati zitakazoangazia madhara ya ukame na baa la njaa zimebuniwa. Kamati hizo zitaongozwa na magavana katika kaunti zaidi ya 20 zilizoathirika.
Provide partners us in a big way so that we can mitigate the effects of the drought, which is as a result of climate change and other factors. In a nutshell, there are several strategies that we have come up with, and one of them is that there has been a lack of coordination between
Na tuangazie tuzo za amani ya Nobel Prize na Ales Bialiatski, mwanaharakati mashuhuri wa haki za kibinadamu wa Belarus ambaye kwa sasa anashikiliwa gerezani bila kufunguliwa kesi, ameibuka mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Bialiatski mwenye umri wa miaka 60 ndiye mwanzilishi wa kituo cha haki za kibinadamu cha Viasna Spring nchini humo.
This prize is at President Putin, not for his birthday or in any other sense, except that his government, as the government in Belarus, is representing an authoritarian government that is suppressing human rights activists, and the attention that Mr. Putin has drawn on himself that is relevant in this context is the way civil society and human rights advocates are being suppressed. And that is what we would like.
Turejee nchini Kenya na mbunge wa eneo bunge la Sirisia John Waluke amerejeshwa katika gereza la Industrial Area kutumikia kifungo chake cha miaka 67. Waluke alijisalimisha kwa maafisa wa polisi katika mahakama ya Milimani kabla yake kusafirishwa katika gereza la Industrial Area.
Kwa Waluke na mshtakiwa mwenzake Grace Wakhungu watumi
Na mtazamaji, tuelekee nchini Lesotho ambapo wenyeji au raia wa taifa hilo wamepata fursa hadimu ya kuweza kushiriki katika hafla ya kuwachagua viongozi wao ambao ni wabunge katika uchaguzi mkuu ambao umeendelea siku hii ya leo. Sasa hebu tutazame jinsi hali ilivyo hadi kufikia sasa kuambatana na uchaguzi wa taifa la Lesotho.
Ke e reka potso. Jwale ha o kgutla ka moo, ke kopa o ntlele le yona o sontso e menne ka tsela ena, o kgutlele ho nna mona.
I'm hoping for a changed Lesotho, I'd say. Yeah, bottom line. Yeah.
I'm a youth and there's a lot of high employment, and we've been praying and crying, and I hope the government that's going to take party now is going to hear our pleas that youth employment needs to just decrease, because it's been high.
Na kutoka Lesotho tuelekee nchini Gambia ambako maafisa wa shirika la Red Cross nchini Gambia wanaendelea kutembea nyumba hadi nyumba wakikusanya dawa za kikohozi ambazo Wizara ya Afya imehusisha na mkurupuko wa ugonjwa wa figo ambao umeua watoto 66 hadi kufikia sasa. Utafiti ambao ulianzishwa mwezi Julai unaashiria kuwa huenda bakteria ya A ndiyo chanzo kikuu cha matatizo hayo ya figo miongoni mwa watoto nchini Gambia.
Every legal importer must have these products registered into the country. Now, these are the ones we are giving priority. Unfortunately, things like cough syrup and promethazine are not in the list of priority, so they have not gone through the registration process, which is why these products have not been registered.
Some of them are worried because when you see all their hopes is on the medicines that we are providing. So if the health workers in turn come and tell them that the medicines that we are giving you is not very good, so it's kind of disappointing to so many of them. But notwithstanding, they don't want to risk the life of their children. They will accept whatever we are telling them and they will give us the medicines that we told them.
All those products have been suspended. They have been recalled. Everybody has been sensitized. It should not be sold. It should not be used until the investigations are concluded before we can take any further action.
Mtazamaji, na baada ya kukuletea awamu ya kwanza ya makala spesheli au makala maalum ya tarafa ya Loliondo ambayo ilikuwa inaangazia masaibu ambayo wakaazi wa eneo la Loliondo ambao ni wa jamii ya Wamasai waliweza kupitia mikononi mwa maafisa wa polisi katika mzozo wa ardhi ya Loliondo. Tumeweza kukuandalia sehemu ya pili ambayo itakuwa inakujia siku ya Jumapili saa 10:30. Hebu sasa niweze tu kuonyesha sehemu ya makala hayo spesheli jinsi ilivyoandaliwa na mwanahabari wetu. Tazama.
Yehoya maibalunye areme murendi mangor munga nailepunye lopirta.
Look at this.
Na kwa eneo la Loliondo zoezi hili halitawezesha kuondoka mtu yeyote anayoishi kwenye eneo lile.
Mimi ni Mtanzania. Unaweza kuniweka wapi mkinifukuza hapa?
Mnanifukuza kama nini? Kama mbwa au kama mnyama?
Kwamba upande mmoja jamii inasema kuna shida, alafu upande mwingine serikali inasema hakuna shida. Serikali inapaswa kuaminika kwa kusema ukweli kwa wananchi ili tuweze kujua kinachofanyika pale ni nini.
Kwa sababu watu wote wanaumia, kwa sababu watu wote wamefurishwa kwenye makao yao.
Sio uhifadhi, kuna watu wanataka kuwinda.
Ya tarafa ya Loliondo ambayo itakuwa inakujieni siku ya Jumapili saa 10. Kwa hivyo nakusihi usikose kujiunga nasi ifikapo hiyo Jumapili ili uweze kupata taarifa yenyewe kiukamilifu. Kumbuka ni taarifa ambayo itakuwa inaangazia ama itakuwa ni sehemu ya pili ya taarifa ambayo inaangazia masaibu ya wenyeji wa eneo la tarafa ya Loliondo ambao ni wa jamii ya Wamasai kuhusiana na masaibu yao wakati wakipigania au katika utata wa ardhi ya eneo hilo. Na kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada na hitimisha Mwanzo Habari Angaa kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao waliweza kufanikisha matangazo haya na kutakia usiku mwema. Mimi naitwa Victor Wanaswa, kuwa na usiku mwema.